Naam, kila Septemba 10 kila mwaka dunia huadhimisha siku ya kuzuia kujiua duniani ikijulikana kama WSPD. Mwaka huu kauli mbiu ambayo kauli mbiu yake inadumu kwa miaka hii mitatu, yani ambayo ni kauli mbiu tulionayo tangu mwaka 2024 itaisha mwaka 2026, inasema kubadili mtazamo kuhusu kujiua. Kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, ni kwamba zaidi ya watu 720,000, maanake watakuwa 721,000 na kuendelea huko, ndio ziada yenyewe, hufariki dunia kwa kujiua kila mwaka, idadi inayoonyesha kuna athari kubwa kwa familia. Mara nyingi unakuta sehemu za kazini, katika jamii kwa ujumla, hata maeneo mengine ndiyo yanayoathirika zaidi. Familia zinapoteza wapendwa wao ambao wamejiua kutokana na masuala mbalimbali, msongo wa mawazo ama kuvunjwa moyo kwa namna yoyote ile, iwe mahala pa kazi, katika ngazi ya familia na kwingineko, na kukosa msaada wa kisaikolojia na kutiwa moyo. Shirika hilo la WHO pia limesema kuwa kauli mbiu hiyo ya kampeni ya miaka mitatu ya mwaka 2024 hadi 2026 inalenga kuhamasisha mabadiliko kutoka ukimya na kutoelewana kuelekea kwenye huruma na msaada, kwa kuunda mazingira ambayo watu wanahisi kwamba wako huru kwanza kuzungumza na pili kutafuta msaada, ili wasione njia inayoweza kuwasaidia ni kuondoka duniani. Ukiangalia kwamba zaidi ya watu tumesema 720,000 hufariki dunia kila mwaka kutokana na kujiua, na kujiua huku kuna sababu zake ambazo zinasababisha ama zina mchango mkubwa sana kutokea vifo hivyo vya kujiua. Na ni nani hasa wanaojiua? Wengi wao ni vijana ambao ni kati ya miaka 15 hadi 29. Takwimu zimeonyesha kwamba wao ni idadi kubwa sana. Lakini dondoo nyingine kati ya wanaojiua ni kwamba asilimia 73 ya vifo vya kujiua duniani hutokea katika nchi zenye kipato cha chini na cha kati. Kwa hiyo tunaona hapo pia umaskini unachangia mtu aweze kujikatia tamaa na kujiua. Lakini sababu nyingine za kujiua ni nyingi ambazo ziko tofauti tofauti, ambazo unakuta zinaathiriwa na mambo mengine ya kijamii. Yaani mambo mengine ya kijamii yanamuathiri mtu mpaka anaweza akaamua kujiua. Yamo mambo humo ya sababu za kitamaduni, kibiolojia, mfano mtu amekosa mtoto, amefanya nini, anaamua kujinyonga. Kisaikolojia, anahisi ametengwa na msongo wa mawazo, na mazingira katika hatua mbalimbali za kimaisha, ule ugumu tu wa maisha, ile panda shuka ya maisha. Mwingine hana kifua, anaamua tuacha nitoke niwaachie. Unawaachia nani? Lakini kwa kila tukio la kujiua kuna watu wengi zaidi wanaojaribu kujiua na huenda hawafanikiwi. Jaribio la awali la kujiua ni sababu kubwa na ya hatari ya kwamba huyo mtu anaweza akafanikiwa jaribio la pili la kujiua kabisa. Kwa hiyo mtu ukiona alishafanya jaribio la kwanza la kujiua, ni kukaa naye chini kumsaidia kisaikolojia. Kutokana na uzito huo wa janga hili la watu kujiua, ndio maana TriGen Media kwa zaidi ya miezi 6 sasa tulikwisha anzisha kampeni maalum kupitia mtandao wetu wa TikTok kila siku ya Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 11 jioni na Jumapili inarudiwa saa 11:30 jioni. Akaunti ipi ya TikTok ni Mubali 2021, ili angalau kupunguza idadi ya watu wanaoweza kuwa kwanza na dhamira ya kutaka kujiua ama wale ambao wanaweza kujiua. Huwa naandaa masomo mbalimbali ya kisaikolojia yanakuwa humo. Hii ni TriGen Media.